Popote ulipo, hii leo ikiwa ni siku ya Ijumaa, natumai kwamba umzima wa afya popote ulipo. Karibu sana kwenye taarifa zetu za yanayojiri. Mimi ni Agnes Gakunga. Katika sehemu ya kwanza tutakuwa na taarifa kutoka maeneo tofauti humu nchini, lakini katika awamu ya pili tutakuwa sasa tunaingia kwenye mjadala ambapo hii leo tunaangazia matukio tofauti ambayo yametokea katika juma hili. Tutakuwa na wataalam wa masuala ya uongozi na siasa hapa kwenye studio ambao watakuwa wanatusaidia kuchanganua matukio ya wiki. Karibu sana. Gavana wa kaunti ya Bomet Hillary Barchok alikamatwa mapema hapo jana na kuhojiwa na makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC. Barchok anakabiliwa na tuhuma za wizi wa fedha za umma pamoja na mgongano wa maslahi. Grace Ng'ang'a na kina cha taarifa hiyo.
Mapema Alhamisi, gavana wa Bomet Hillary Barchok alikamatwa na makachero wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC kwa kile tume hiyo inasema ni uchunguzi wa watu 10 unaoendelea, wakiwemo gavana huyo, maafisa wakuu 8 wa kaunti hiyo na wanakandarasi wawili wanaochunguzwa kuhusiana na matumizi mabaya ya kima cha shilingi bilioni 1.4. Kulingana na kauli ya tume hiyo, uchunguzi umekuwa ukiendelea kwa muda sasa na operesheni hiyo ilifanyika katika makazi ya gavana huyo ya Nairobi na Bomet. Baada ya kukamatwa, gavana Barchok alifikishwa katika makao makuu ya tume hiyo ya South Rift jijini Nakuru kwa mahojiano zaidi kuhusu tuhuma hizo. Haya yanajiri baada ya mbunge wa Rongo Paul Abuor kukamatwa na tume hiyo mwezi Januari kwa madai ya matumizi mabaya ya zaidi ya shilingi milioni 100 ya hazina ya fedha za ustawi wa maeneo bunge, yani CDF. Grace Ng'ang'a, KTN.
Operesheni ya usalama inayoongozwa na Kenya nchini Haiti inaendelea kuyumba baada ya Marekani kukatiza ufadhili wa fedha kwa maafisa wa Kenya. Licha ya waziri mwandamizi Musalia Mudavadi kuwahakikishia Wakenya kuwa operesheni hiyo iko imara, duru za kuaminika zinaarifu hali ni tofauti. Dennis Aseto na kina cha taarifa hiyo.
Licha ya Marekani kukatiza ufadhili wa operesheni ya usalama nchini Haiti, Kenya iliwatuma maafisa wengine 168 kuwapiga jeki wenzao wanaokabiliana na magenge sugu nchini humo. Operesheni hii inayoendelea kukumbwa na changamoto za kifedha imewafanya maafisa kulalamikia hali ngumu inayowakumba nchini Haiti. Duru zimeelezea kuwa mwanzoni maafisa walipotuma nchini Haiti walikuwa wanapata marupurupu ya shilingi 320,000 yakapunguzwa hadi shilingi 280,000 na hatimaye hadi shilingi 90,000. Waziri mwandamizi aliyeshikilia pia wizara ya masuala ya kigeni Musalia Mudavadi amesema kuwa operesheni ya Haiti itaendelea sawasawa bila vikwazo.
Now, there are many countries that are contributing. The US is one. It has contributed some money. It has contributed equipment. The amount that has been affected is close to $15 million. And this we have from a very authoritative conversation with the US. Okay. And we hope it will be unlocked. But other countries that have been supporting, whether it is Canada and others.
Mkuu wa operesheni Jeffrey Otunge amekanusha ripoti kuwa Amerika imesitisha ufadhili wake, akisema ripoti hizo ni potovu.
MSS mission in Haiti remains a priority for the US government.
La mission de la MSS en Haïti reste une priorité pour le gouvernement américain,
As with any transition in government,
comme pour toute la transition gouvernementale.
structural adjustments are expected.
Les ajustements structurels sont entendus.
However, as part of the US administration's
Toutefois, dans le cadre de l'examen en cours
ongoing 90-day review of development assistance,
de 90 jours d'aide au développement pour l'administration américaine,
the MSS mission continues without interruption.
Maafisa waliotumwa Haiti hivi karibuni kulikuwa na wakike wengi ikilinganisha na vikosi vya awali. Dennis Aseto, KTN.
Bado tukiendelea mtazamaji, kikosi cha nne cha maafisa wa polisi wa Kenya kinachojiunga na ujumbe wa amani unaoendelea kupanuka nchini Haiti. Kikosi hicho cha maafisa wa Kenya Ama kililakiwa na maafisa wakuu wa serikali ya Haiti wakiongozwa na rais wa baraza la urais wa mpito TPC Leslie Voltaire pamoja na waziri mkuu Didier Fils, mkurugenzi mkuu wa polisi wa Haiti Normil Rami na kamanda wa kikosi cha MSS Godfrey Otunge. Miongoni mwa wafanyikazi wa hivi punde zaidi wa Kenya ni timu ya kikosi maalum cha maafisa wa kike wa SWAT, kitengo chenye ujuzi wa hali ya juu kikileta taaluma maalum katika nyanja hiyo. Serikali ya Kenya ilikuwa imeahidi kutuma maafisa 1000. Kuwasili kwa kikosi hicho ni hatua muhimu kuelekea kufikia jukumu la dhamira ya MSS.
I would like to express my sincere gratitude to donor countries, especially to the Trust Fund, including the United States, Canada, Germany, France, Italy, Turkey, and the Republic of Korea, for honoring their commitments. Their support has been crucial in bringing the mission to where it stands today. At this critical stage of decisive operations, we urge other donor countries that have yet to fulfill their pledges to do so. Their contributions are vital in ensuring the success of this mission, which will be a game changer for Haiti. It is also encouraging to note that MSS is now close to reaching its full operational strength. Those who doubted this mission and the doubting Thomases and those who are going round in circles over the last 2 days, especially the criminal gangs, they are in for a rude shock. The MSS is growing stronger by day, and we will succeed in our mission.
Mbunge wa Imenti Kaskazini Rahim Dawood amekosoa hatua ya rais wa Marekani Donald Trump kusitisha ufadhili wa Marekani nchini Kenya. Akizungumza ofisini kwake katika mji wa Meru, Rahim alisema ingawa ni vyema kwa Kenya kujitegemea, hatua ya ghafla ya Rais Trump kusitisha ufadhili wa USAID kwa Kenya itaathiri Wakenya pakubwa, haswa katika huduma za afya. Aidha, alitoa wito kwa serikali kujaribu kushirikisha mataifa mengine kuunga mkono mipango ya Kenya kufadhili miradi mbalimbali.
Ourselves. So the Ministry of Health, when we are now making the new budget, we need to increase the budget for the Ministry of Health and see where we can get other donors for the same what USAID was doing, so that we can continue with many of the programs. Lakini hiyo si kusema serikali yetu inafaa ikae tu iwachilie, lazima iangalie pale pesa zitatoka ndio programs hizo ziweze kuendelea, na kama kuna mfadhili mwingine aweze kutusaidia. So sio nzuri vile US President Trump amesema kuondoa kabisa, lakini angesema kwa mwaka moja ama mwezi 6 ingekuwa mzuri, ndio tujipange.
Na mtazamaji, taarifa hiyo ya kuondolewa kwa ufadhili na Marekani wa USAID pamoja na ile ya kikosi cha maafisa wa polisi wanaohudumu kwenye operesheni ya usalama kule nchini Haiti ni baadhi ya maswala ambayo tutakuwa tunachanganua kwenye sehemu yetu ya matukio ya wiki. Kwingineko, Kenya imepiga hatua kubwa katika kukabili visa vya ukeketaji miongoni mwa jamii tofauti. Haya ni kwa mujibu wa katibu wa idara ya jinsia Anne Wang'ombe, ambaye ameweka wazi kwamba ripoti za mwaka 2022 zinaonyesha kwamba visa hivyo vimepungua hadi asilimia 15 ikilinganishwa na asilimia 21 mwaka wa 2014. Akizungumza katika kaunti ya Meru wakati wa maadhimisho ya siku ya kukabiliana na ukeketaji, Wang'ombe alieleza matumaini ya kuendelea kupungua kwa visa hivyo kutokana na juhudi za serikali za kuzihamasisha jamii zinazoendeleza utamaduni huo uliopitwa na wakati.
We flag off the Tunaposhirikiana na mashirika yasiyo ya serikali, tunaposhirikiana na serikali kuu yetu ya kaunti, lengo letu kubwa kwanza ni kuhakikisha ile sheria ambayo ilipitishwa na bunge mwaka wa 2011 ambayo ni the Prohibition of FGM Act 2011, sheria inayopinga ukeketaji, kwamba imefanya kazi.
We are working for inclusivity. We are also allowing men, boys, girls, all people from national government, civil society organizations, Ministry of Health, and all other ministries, so that we can collaborate and see that we step up the pace to eliminate FGM.
Huyu mtoto ni mtoto wa tatu kwa wasichana. Kuna wawili ambao walitangulia, lakini nina regret kwa sababu hawa wawili niliwatahiri kwa sababu sikukuwa na hii habari. Masomo haya ya kutotahiri wasichana hawakukuwa umekuja. Kwa hivyo vile yalikuja, mimi nilikuwa wa kwanza kutrain na hii project ya Mfuruda Msozo project. Kati ya walimu wale wa kwanza ambao tulitrain, ni mimi ndio mmoja wao. Nikasoma nikaona madhara ambayo yanatokana na hii mila ya kukeketa watoto wasichana.
Kwingineko, mtazamaji, chama cha walimu nchini KNUT kimesema kuwa mzozo kuhusu hospitali zinazoruhusiwa kuwahudumia walimu kutoka kaunti ya Uasin Gishu kwa kutumia bima ya afya ya Minet umetatuliwa baada ya washikadau mbalimbali kufanya mazungumzo. Akizungumza jijini Eldoret baada ya mkutano wa masaa 5, katibu mkuu wa KNUT Collins Oyuu alisema kwamba walimu sasa wana uhuru wa kutibiwa katika hospitali mbalimbali huko Eldoret jinsi ilivyokuwa hapo awali.
Hospitals had been withdrawn and could not serve teachers here. I want to pronounce here that Real Hospital, Life Care Hospital, and Top Hill Hospital will serve our teachers as they used to serve earlier on. I've communicated to the authorities that do administration in this line, and they've accepted that they are renewing services from these hospitals to our teachers. Moi Teaching and Referral Hospital will also take charge, and teachers will have direct access to medical care. So we are leaving no issue to chance. And as we started in the morning, we vowed to leave no stone unturned until our teachers get the correct services for what they contribute. We cannot sit back and watch our teachers suffering. And that is why we've taken close to a whole day to address these issues. We are pronouncing this to all teachers across the Republic, that services have resumed.
Wakazi wa eneo la Moi's Bridge wamelaani vikali matukio yaliyotokea siku ya Jumapili wakati wa hafla ya kuchangisha pesa za kuwasaidia waathiriwa wa mkasa wa moto ulioteketeza maduka zaidi ya 50. Wazee na viongozi wa vijana katika eneo hilo la Moi's Bridge wamevitaka vyombo vya usalama kuanzisha uchunguzi ili kuwachukulia hatua waliohusika na vurugu iliyoshuhudiwa. Wakazi hao wakiongozwa na Caroline Chepkosgei na Rael Chepchirchir walisema kuwa Moi's Bridge ni eneo ambalo lina makabila tofauti ya humu nchini na tukio kama hilo linaweza kuleta uhasama kati ya wakazi.
Sisi tunataka watu wetu wasaidiwe na viongozi wote wafanye kazi. MCA afanye kazi yake ya MCA. Kazi yake ni kama ya mjumbe, lakini ya mjumbe ni ya national. Oversight, kuangalia mambo ya eneo lake, representation kutuwakilisha, na legislation kutengeneza sheria. Governor pia akae kwa laini yake afanye kazi. Viongozi wote mpaka senator tuliwachagua, sisi wote tungekuwa bungeni, lakini tuliwatuma mtuwakilishe.
Watu walipata pesa. Watu waache siasa mbaya za kuharibia watu wengine majina. Si tunashukuru gavana, yeye amekuwa mwaminifu, pesa zilichangishwa na akagawiwa wana Moi's Bridge usawa wenye waliathirika na moto.
Nataka kukemea in the strongest terms possible mambo ya goonism. Moi's Bridge hatuna tabia kama hiyo, na hatujawahi kuwa na siasa ya magombano ama kununua vijana wagonganishe wengine. Moi's Bridge tangu haijawahi kuwa na tabia kama hiyo. Nataka kutia moyo wale waathiriwa kwamba ni saa sasa ya kuinuka na kuendelea na biashara.
Serikali ya kaunti ya Kajiado imetenga shilingi milioni 40 zikiwa za malipo ya wahudumu wa afya mashinani CHP. Kulingana na katibu wa afya ya umma wa kaunti ya Kajiado Eddie Kimani, malipo hayo yatasimamia miezi 6, huku akieleza kuwa baadhi ya vikwazo vilivyochangia kuchelewa kwa malipo hayo ni kupunguzwa kwa mgao wa fedha kutoka kwenye serikali kuu, marekebisho ya majina kwa baadhi ya wahudumu hao, miongoni mwa mengine. Kwenye kikao kilichowaleta pamoja maafisa kutoka idara ya afya, maafisa wa serikali ya kaunti na wale wa afya mashinani kutoka eneo bunge la Kajiado Kaskazini, maafisa hao wa afya walieleza changamoto zinazowakumba ikiwemo kukosa malipo kwa muda.
Mwaka wa 2024-2025 bajeti hii tumeweka shilingi milioni 40 ili kuweza kulipa CHPs, na hii fedha ika katika ile mkakati ya kuweza kulipwa, kwa sababu tuko na data ya CHP wote ambao tuko nao Kajiado County yote. Tunasema ya kwamba sasa ile tu wanangoja ni sisi kuwalipa.
Mambo ni magumu kwa sababu unaitiwa mgonjwa ambaye ako pale kwa nyumba na hauna hata sumni ya kumpeleka hospitali, hakuna hata kanini kumbeba kumpeleka hospitali. Inabidi at least unachangia, majirani hapo wanachanga, ama wewe unajikomiti, unatoa pesa zako kwa mfuko ili ufikishe mgonjwa wa hospitali.
Tumeongea mashida zetu yote na CEO wetu Kimani alikuwa na akasikiliza yote yenye tulikuwa tunasema, na ametuahidi ya kuwa atatekeleza na with no time yenye yote tumempatia memo atatekeleza, na tutarudi tu hapa kusema asanti na kusema kama imeelekezwa, lakini hatutamthreat. Ikikosa ni mgomo.
Uuzaji wa shamba la majani chai la Lipton kwa kampuni ya Browns yenye makao yake nchini Sri Lanka umeendelea kuibua hisia tofauti, huku wazee wa jamii ya Kipsigis sasa wakiitaka mamlaka ya ushindani nchini CAK kukagua shughuli hiyo. Akizungumza baada ya mkutano wa faragha uliodumu kwa takriban masaa mawili katika mji wa Kericho, katibu mkuu wa baraza la wazee wa Kipsigis Joel Kimeto alisisitiza kuwa mamlaka ya CAK ambayo jukumu lake ni pamoja na kusimamia uunganishaji na ununuzi lazima ingilie kati ili kulinda haki ya jamii ya eneo hilo kumiliki na kufaidika na mashamba ya majani chai.
They had promised that they were to give the Kipsigis these Lipton and Browns, to give the Kipsigis people who are made up of the 200 clans, 1 billion and 15% shares. These shares, they are saying you buy shares. Shares, and it's not the soil. We are saying, as Kipsigis people, we don't want 15%. We want 100% of our land. And Kipsigis are saying there are three options for Browns now to listen to us. One option is to surrender the leases and go. Because Kipsigis people are saying these leases were given out by the colonial government to the foreign settlers. There was no Kipsigis person who was involved or compensated. Option two, Kipsigis people are saying these Browns, if he is wise, could come to the table with a mandated body, in this case, the Kipsigis Community Lands Organization, sit together on the table, discuss on how we can address this issue together. And they should also ask the Kenya government that we want to sit with the indigenous people, who in this case are the Kipsigis people, so that at least we can at least reach into an agreement of buying the developments.
Kutokana na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana kote nchini wanaripotiwa kuchukua kazi tofauti ili kujikimu kimaisha. Baadhi wamechukua mikopo ili kufadhili safari zao nje ya nchi chini ya mpango wa wafanyikazi wa uhamiaji, huku wengine wakiwekeza katika uchumi wa kidijitali, kilimo na mali miongoni mwa biashara zingine. Hazina ya biashara kwa vijana YEDF ilisema hadi sasa imetoa mikopo kwa vijana milioni 1.9 yenye thamani ya shilingi bilioni 15 kote nchini.
Tokea Youth Fund iwe katika serikali, imeweza kunufaisha vijana wa Mombasa wengi sana, na pesa iliyoweza kutolewa upande wa Mombasa County ni milioni 225,852,385, na hii imeweza kunufaisha vijana 10,425. Hii ni mikopo, ni loan, si grant. It is a revolving fund. Ukichukua kijana unalipa ili wengine waweze kunufaika.
Ile wakati tuligundua kuna Youth Fund, tulikuja tukaanza tukaomba loan ya 2 million kwanza. Ndio hapo pia tukasaidiwa, na wakati tunaomba loan tukapewa mawaidha vile pia tunaweza endelesha biashara ikakuwa kubwa. Tukaweza kuendelea na biashara ikikua, tukahama kutoka wireless tuka invest more on fiber. Sasa tuko 80% fiber, 20% wireless. Kumaanisha sasa biashara inahitaji kugrow na pia tuko na mahitaji mengi ya pesa, ndio tukarudi tena Youth Fund tukaomba top up ya 4 million ambayo tumesaidika, na pia tumeweza kulipa ile 2 million yenye tulikuwa tumeomba na biashara inaendelea vizuri.
Na wasi vijana all over the country ama wenye wako Mombasa wajisajili kwa vikundi CBOs, ama wenye wako na assets wakuje Youth Fund offices hapa Uhuru na Kazi, watasaidika pia ili waendeleze kufungua biashara the more and more.
Kwingineko, mtazamaji, akina mama wajawazito katika kaunti ya Kakamega wanatarajiwa kunufaika na huduma zilizoboreshwa zaidi kufuatia ujenzi wa wadi za kujifungua katika hospitali za kiwango cha level 4. Mradi huo unafanikishwa kupitia ushirikiano baina ya kaunti ya Kakamega na shirika moja la afya katika eneo hilo. Dhamira kuu ikiwa ni kuhakikisha hakuna vifo, iwe ni kwa mama au mtoto wakati wa kujifungua au hata baada ya kujifungua.
We have implemented numerous interventions, and some of these are actually moms who have engaged with prompts. That's on your phone. The trainings that the nurses and midwives have had, as well as the equipment and infrastructure that we've been doing towards maternal and newborn and neonatal units, as we will be doing right here in Matungu as well. We started in Malava, but today I'm extremely glad to say we're here in Matungu. We've seen significant improvements where we've seen a 5% decline in complicated referrals to the high volume facilities, which reduces their burden.
Hiyo maternity wing hiyo nimwambia contractor achukue maximum miezi 8. By end of this year mimi nitarudi hapa Matungu ili tuzindue rasmi maternity wing yetu ambayo ni 40 bed capacity. Na hiyo maternity wing inaenda kutugharimu 50 million Kenya shillings. Nimetembea kwa chemist yetu, pharmacy yetu hapa, na nimehakikisha tuko na madawa ambayo watu wakikuja hapa, wagonjwa wakikuja hapa wapate madawa.
Zaidi ya wajane 12,000 kutoka kaunti zote ndogo 12 kutoka maeneo bunge 12 katika kaunti ya Kakamega wanatarajiwa kunufaika na mafunzo ya uhamasisho kuhusu uhuru wa kifedha na jinsi ya kuwekeza. Akizungumza baada ya kukutana na wajane hao katika wadi zao, mkewe gavana wa Kakamega Profesa Janet Baraza alisema lengo la mradi huo ni kuhakikisha wajane hao wanajiondoa kwenye nyororo za tamaduni zilizopitwa na wakati kama vile kutoruhusiwa kumiliki ardhi.
Is to empower the women, the widows, niwafundishe jinsi ya kuishi bila waume zao, kuwasaidia vile ambavyo wanaweza kujiendeleza kiuchumi na kimaisha. And leo nimekuja kuwaletea zawadi kidogo ya mwaka mpya, kwa sababu najua kuna wale ambao wali tarehe 1 Christmas ilipita, tarehe 1 ikapita bila chochote. Na pia kuwapatia mahimizo juu ya mambo ya vyama. Nataka hawa mama wajiunge na vyama vya kina mama, wakuwe registered and then they apply for grants from the county, ndio hiyo grant iwasaidie kujiendeleza kimaisha.
Tutaendeleza vyama vyetu vizuri ili mama Atusaidie kupata grant huu mwaka. Alafu wengi wetu tunafanya kazi ya jua kali. Tunaomba mama atusaidie na umbrellas ili wakati wa jua na mvua huwa tunajikinga.
Nashukuru sana mama kufika hapa siku ya leo na kutuletea zawadi ya mwaka mpya na kutukumbuka, kwa sababu sisi ni vigumu sana kukumbukwa, lakini mama ametukumbuka, amekuja ametuletea zawadi na ametuletea mambo mengi ya kutufunza jinsi ya kujitegemea. Ametuahidi kwamba atatupea grants kwa vyama vyetu ambapo tunaenda kufuga kuku, tufuge ng'ombe, tupande viazi, mboga, tufanye biashara, tujiendeleze na tulee familia zetu.
Na mtazamaji, kufikia hapo ninatamatisha awamu ya kwanza ya taarifa za yanayojiri. Wakati nitakaporejea kutoka kwenye pumziko fupi, sasa tutakuwa tunaingia kwenye sehemu yetu ya mazungumzo, ambapo hii leo tutakuwa tunachanganua matukio ya wiki tukiwa na Johnson Friday, yeye ni mchanganuzi wa maswala ya kisiasa, pamoja na Mark Chakara, yeye ni mtaalam na mjuzi wa maswala ya uongozi. Usiende mbali mtazamaji, narejea baada ya pumziko fupi.